Hizi za utambulishi wa biashara kutoka nchini Tanzania, washiriki walikuwa zaidi ya 80, ambapo watatu ndio wametangazwa rasmi, ambapo hapo baadaye ataenda kupatikana mmoja ambaye nembo hiyo sasa itakuwa utambulisho halisi wa bidhaa zote za Tanzania katika mataifa mengine, jambo ambalo anaeleza kwamba litaenda kusaidia kutangaza bidhaa ya Tanzania, lakini vile vile kuimarisha uchumi na biashara kwa ujumla. Kilio cha wafanyabiashara wazawa huenda kikapata ufumbuzi kwa ujio wa nembo ambayo itatambulisha bidhaa zinazozalishwa nchini. Ni nembo iliyotengenezwa na wazawa, ambapo mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara TanTrade na waziri wa Viwanda na Biashara Selemani Jafo wamesema Tanzania inaingia katika historia mpya.
Tuna bahati, tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, tuna kila kitu Tanzania na tuna uwezo wa kila kitu. Kwa hiyo huduma zetu ili kuziprotect na kuhakikisha zinapata haki yake ile ya ubora, kwa hiyo lazima tuwe na Made in Tanzania. Na kwa nini bidhaa itwe Made in Tanzania? Kutoka kuna content asilimia fulani ambazo zile content ni raw material, rasilimali ya Tanzania zimetumika. Kwa hiyo kwa kuwa rasilimali ya Tanzania imetumika, ile bidhaa itakuwa inakidhi viwango vya kuitwa Made in Tanzania.
Na matarajio yetu ni kwamba kabla sherehe za Sabasaba mchakato huu utakuwa umekamilika, na imani yetu kwamba, na mimi nikiwa waziri ni dhamana, matarajio yangu ni kwamba siku ya sherehe za Sabasaba basi mgeni rasmi ndio aweze kufanya uzinduzi wa jambo hili. Bidhaa hii nembo itapatikana, maana yake itaenda kusajiliwa na BRELA, sababu BRELA ndio inatoa mambo ya inatoa usajili wa ubunifu. Kwa hiyo itakuwa ni moja ya ubunifu ya Tanzania. Kwa hiyo itakuwa sasa ishakuwa katika haki, inapata haki miliki sasa, kwamba nembo ile itakuwa ni nembo ya sasa ya Kitanzania na hakuna mtu mwingine yote ambaye ataweza kuigushi kwa kufanya jambo lingine lolote.
Mmoja wa wabunifu waliopatikana aeleza maana ya nembo hiyo.
Mfano wa star, ile star ina vitu kama vitano hivi. Cha kwanza kina bendera yetu pale, nafikiri kila mtu anajua ile uwakilishi wa zile rangi za bendera, lakini pia star inawakilisha mafanikio, nyota inawakilisha ufaulu, nyota inawakilisha quality, nyota inawakilisha ushindi.
Mchakato huo ulianza mwaka jana mwezi wa 11. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.